Mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Radio Habari Njema, kama ambavyo unaona hapa, hapa ni parokia ya Dongobesh. Tumefika kwa ajili ya maandalizi mazuri sana ya urushaji wa misa mbashara katika siku ya kesho, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tukio zima la upashanaji habari. Tutakuwa tukihamasisha siku ya kesho, tukichangisha katika kuitegemeza redio yetu Radio Habari Njema. Nikukaribishe sana kwenye adhimisho la misa takatifu ya siku ya kesho Jumapili, ili tuweze kuungana pamoja katika adhimisho hili. Ni kanisa zuri lenye historia kubwa, kanisa ambalo limefanya mambo mengi makubwa. Na kama msikilizaji, kuna mambo huenda huyajui pia kwenye hili kanisa. Ngoja nikupeleke ili uweze kuona hili kanisa lina kumbukumbu. Kuna kumbukumbu ambayo litukio moja muhimu liliwahi tokea katika kanisa hili la parokia ya Dongobesh. Ukiangalia hapa mbele yangu utaona kuna kibanda hapa ambacho kimeandikwa hapa ndipo mfiadini Veronica Muchu Gitagnodi alipouawa kwa bunduki kwa sababu ya imani yake tarehe 10 mwezi wa 4 1953. Kwa kuna mambo unaweza kaja kujifunza hapa, masuala ya kiimani, ili uweze kujifunza namna watu walivyopambania imani yao. Na unaweza ukaingia pia humu ndani. Hapa anakuambia kuingia ni watu sita tu. Kwa unaweza ukaingia hapa msikilizaji, ni kuonesha humu ndani pia yale ambayo yanaendelea. Kama ambavyo unaona hapa, hapa ni sehemu ambayo watu wanakaa wanaomba na kaburi lake liko hapa. Kama unavyoona msalaba huu wa mfiadini Veronica, tukio ambalo lilitokea. Tunaposema watu lazima tupambanie imani na dini tulionayo, tunamaanisha kwa sababu wapo watu wengi ambao walipoteza maisha yao kwa sababu tu ya kumkiri Kristo ambaye ni kiongozi na msimamizi mkuu wa kanisa letu na dini yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baada ya kutoka hapo sasa, tuone mandhari nzima ya eneo hili la kanisa katika kuangazia na kufanya maandalizi ya kina kuhusiana na adhimisho la misa takatifu kwa siku ya kesho. Hili ndo kanisa la Dongobesh na lilifanywa uzinduzi muda si mrefu. Nitakupeleka pale kwenye eneo hilo ambalo uzinduzi ulifanyika na kutabarukiwa kwa kanisa hili na Mwashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa. Na hii ndio sehemu ambayo ukifika parking ipo ya kutosha. Kwa hiyo kama wewe Mungu amekubariki magari, usio kafikiri bwana kwamba oh, hapa nitapaki wapi gari. Hapana, sehemu ya kupaki ipo ya kutosha, mandhari nzuri, na hapa kipindi cha mvua kunakuwa na kijani kibichi kizuri sana hapa. Kama ambavyo unaona jiwe la msingi la kanisa Katoliki parokia ya Dongobesh ambalo limewekwa na Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mimi ni Jeston Kihwela. Asante sana, karibu kwenye adhimisho la misa takatifu siku ya kesho tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025. Asante na karibu.